WanawakeLive.
Ndiyo, pengine Joyce, hebu tuanze na hili. Kwa nini umeamua kuposti katika ukurasa wako wa Facebook ukituambia kuhusiana na huu utaratibu wa Chadema kuwaondoa katika nafasi zao za uongozi na kuwanyang'anya wanachama? Umelitaja kuwa ni swala la ukatili. Hebu tuambie mtazamo wako katika hili.
Nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Mimi nimekuwa nikifanya harakati za utetezi wa haki za wanawake na nikishirikiana na wadau mbalimbali hapa nchini. Sasa hivi kila mtu anafahamu, nadhani hata mwanzo wa migogoro hiyo ambayo inaendelea kwenye hicho chama ni masuala ya uchaguzi, na katika uchaguzi goli yetu kubwa sisi watetezi wa haki za wanawake ni kuendelea kuona tunafikia malengo ya 50 kwa 50, usawa wa kijinsia. Kwa hiyo katika kipindi cha kampeni tulitamani kuona wanawake wanashinda nafasi nyingi zaidi, tunapata nafasi nyingi za uwakilishi. Na nafasi hizi za uwakilishi zilipatikana wakati wa miaka 25 iliyopita katika mkutano mkubwa kabisa wa kihistoria uliofanyika Beijing. Na maazimio ya mkutano ule ilikuwa ni ili kuweza kumuinua mwanamke katika jamii yake duniani kote, basi serikali mbalimbali ziweze kuchukua hatua za makusudi, hatua za dharura, waweze kuweka mpango wa kuhakikisha kwamba wanawake tunafikia usawa wa kijinsia. Kwa hiyo baada ya maazimio hayo serikali zikachukua hatua, na hatua ambayo imechukuliwa na serikali yetu ni utaratibu wa kupatikana kwa viti maalum. Kwa hiyo hivi ni viti ambavyo chimbuko lake na msingi wake unatokana na mkutano wa Beijing na si vyama vya siasa. Kwa hiyo nimeguswa na sakata hilo kwa sababu viti 19 kujaribu kuvizuia visiende kutuwakilisha, maana yake unarudisha jitihada hizo za ambazo zimeanza miaka 25 iliyopita katika mkutano wa Beijing, unazirudisha nyuma. Ina maana jitihada za kufikia usawa wa kijinsia zinakwamishwa, na tukumbuke ni jitihada ambazo hazikuasisiwa na vyama vya siasa. Ni jitihada ambazo wadau walikaa Beijing wakakubaliana duniani kote kuwe na utaratibu ambao utaweza kuwasababisha wanawake nao waweze kuinuka na waweze kufikia usawa wa kijinsia. Kwa hiyo mimi kulizungumzia hili swala ni haki yangu ya msingi kama mwanaharakati mdau wa haki za wanawake nchini. Hakuna jambo ambalo linaweza likapelekea kuweka rehani nafasi 19 za wanawake ambazo ni nafasi zilizotokana na mkutano na azimio la Beijing miaka 25 iliyopita. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nikaona tena, kwa sababu na hili jambo limekuja katika kipindi hiki ambacho tuko kwenye kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia, kwa kweli huu ni unyanyasaji wa kijinsia na ni wazi kwamba wakati azimio la Beijing linaazimia haya maswala ni kutokana na mfumo dume uliokuwa umejikita ya kwamba wao ndio walikuwa viongozi peke yao katika nafasi mbalimbali, maofisini, makazini na nafasi za uongozi. Kwa hiyo azimio la Beijing likatusaidia sisi wanawake kuweza kushiriki katika meza za maamuzi. Sasa wanachokifanya hao ni kuendelea kupunguza ushiriki wa wanawake katika meza za maamuzi kwa kuendeleza sasa ule mfumo dume ambao ndio azimio la Beijing lilijaribu kuweka huu mpango ambao ulikuja kutusaidia sisi tuweze kupata viti kwa ajili ya masuala ya usawa wa kijinsia. Na lengo sasa la kufikia usawa wa kijinsia ni ili mwanamke aweze kuboresha hadhi yake katika jamii. Kwa hiyo kinachofanyika hapo ni kuturudisha nyuma miaka 25 iliyopita Ambayo wanawake walikuwa hawana sauti, wanaume ndio walikuwa wanashikilia hizi nafasi, na wote tumekubaliana kwa kweli kwamba hizi nafasi zingalikuwa ni za wakina baba. Hao leo wanaowazuia hao mama wasiende wangelikuwa wameshaapishwa zamani bungeni, lakini kwa sababu tu ni nafasi za wanawake, basi ndio unaona wanataka kuziweka rehani nafasi za wanawake. Na wanapoweka nafasi hizi rehani, maana yake sio wanawake wa chama hicho. Wakumbuke ili ni azimio la Beijing ambalo maana yake ni kwamba hawa wanawake wanakwenda kupaza sauti za wanawake wote bila kujali itikadi zao. Kwa hiyo kwa kweli kwa hapo mimi ni mdau mkubwa kabisa wa utetezi wa haki za wanawake, na ninapoona kwamba swala kama hili ambalo lina maslahi mapana kwa wanawake katika ukombozi wa mwanamke, nisingeweza kulinyamazia.
Na pengine swala hili umeliita kuwa ni ukatili, na wenzake kuondolewa katika nafasi zao za ndani ya chama na kuondolewa haki yao ya kuwa wanachama pia. Wewe hili umeliita ni ukatili. Lakini Joyce, kwa nini tuliite ukatili ili hali tunaona chama pia kinaongozwa na katiba? Pengine wako kihalali kikatiba, ama kwako hili limekaje Joyce, hadi tukawaita pia kwamba au wanafanya ukatili?
Labda niseme nimesisitiza kwanza, nimeelezea msingi wa viti maalum. Lazima turudi wote tuelewe viti maalum vilitokana na nini. Havijatokana na katiba ya chama, havijatokana na msingi wa chama. Sio chama kilikaa kikaazimia uwepo wa viti maalum. Viti maalum vililetwa na azimio la Beijing. Kwa hiyo katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba inachukua hatua za makusudi za haraka, ikaonekana kwamba vipitie kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo lazima vyama vya siasa virejee kwamba msingi wa viti maalum ni nini. Sasa tumetoka kwenye uchaguzi, wao kama chama hawajaridhika na matokeo ya uchaguzi, lakini wanasahau kwamba viti maalum ambavyo vimepatikana ni utaratibu tu uliowekwa kwamba vipitie ndani ya vyama, lakini msingi wake ni azimio la Beijing ambalo lenyewe sio kwa ajili ya kuvinufaisha vyama vya siasa. Viti hivi ni kwa ajili ya ajenda ya wanawake. Kwa hiyo kwa nini sasa ni ukatili wa kijinsia? Kwa sababu tayari chama kile kimepata viti 19. Kwa kutambua tu kwamba kwanza wakina mama wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya chama chao, kwa kutambua tu kwamba hili ni azimio la Beijing la kuwainua wakina mama duniani kote, basi walipaswa kuheshimu hilo. Maana yake wangeheshimu hilo, wangepeleka majina hayo yaliyokuja kutokea ya hao wamama kwenda labda kwa kuto kufuata utaratibu au kwa vyovyote vile ambavyo wao wanasema, yasingejitokeza. Kwa hiyo wao walitumia mbavu zao na nguvu zao kuwaminya wale wakina mama wasiende, eti kwa sababu hawaridhiki na matokeo ya uchaguzi. Lakini wakati huo huo rais ameshaapishwa, nchi inaendelea kama kawaida. Aliyeshinda jimbo kwa chama hicho hicho yuko bungeni anaendelea kuwatetea wananchi. Sasa kwa nini hawa 19 wao wazuiliwe? Na ukizingatia haiko kwenye masuala ya katiba, yani swala la viti maalumu lazima warejee kwamba ni takwa la azimio la Beijing. Kwa hiyo wao wenyewe kwanza, wakati wanakatalia viti maalumu kwenda bungeni, walikuwa wanatumia utaratibu gani? Ukizingatia kwamba viti maalum takwa lake lilianzia Beijing, msingi wake ni Beijing. Wao walikuwa wanatumia utaratibu gani kuvigomea hivyo viti maalum kwamba visiende? Huoni kama huo ni ukatili? Wao ndio wameanza wamewafanyia ukatili hao akina mama, hata kama kuna ukiukwaji umefanyika wa taratibu, lakini wao ndio wamewasababishia kufanya hivyo vitu walivyofanya. Mimi sijui wamefanya nini, lakini ninachojua ni kwamba walitangazia umma kwamba hawatakwenda bungeni, hawatapeleka wabunge. Lakini wabunge wapi hawapeleki? Ni wabunge wa viti maalum. Hao wabunge wa viti maalum yani msingi wake ni nini? Msingi wake ni azimio la Beijing.
Kwenye vyama ni tunapita tu. Kwa hiyo walitakiwa wao kwanza waheshimu huo utaratibu wa azimio la Beijing. Ndio.
Ndio. Naam, Joyce, ni kushukuru sana, lakini ninalo swali mawili ama matatu hivi baadaye tutaenda kuagana kabisa. Unadhani kuwa mwanamke ana sababu zozote zile hata za kumpa haki endapo hata kama anakeuka taratibu na sheria mbalimbali zilizoko kwenye taasisi yoyote ile, yani yeye akikeuka inaonekana yuko sawa? Hili unalizungumziaje Joyce?
Manake wangeweka maslahi ya wanawake mbele, wangeheshimu azimio la Beijing ambalo liliazimia kwamba nchi ziweke utaratibu wa kufikia usawa wa kijinsia, lakini wao wakayatupa yale maazimio ya Beijing ambayo yamebeba maslahi mapana kabisa ya wanawake, badala yake wakaweka maslahi ya chama mbele. Sasa hapo ndipo ambapo ukatili upo dhahiri kabisa na ni mfumo dume ambao umekita mizizi, na mimi nawapongeza wanawake kwa kuweza kuvunja na kubomoa hiyo mifumo dume, na hakika walichokifanya inapaza sauti kubwa kabisa kwamba ndani ya hizi taasisi kuna mifumo kandamizi ya haki za kina mama. Na tukianzia hapo sasa, tunahitaji waende wakatunge sheria ambayo itaweza kusaidia kulinda hivi viti, isije ikatokea tena kwamba chama kikawa kina nguvu kubwa kuliko hata lile lengo la kuanzishwa kwa viti hivyo. Kukawekwe sheria, wanawake wawakilishi ambao wamepata nafasi, mwende mkatunge sheria ya kulinda viti hivi, au wanaume wenye mifumo dume ambao watatumia taasisi zao kuminya haki za wanawake, haki ambazo zimeasisiwa na mataifa mengi kupitia mikutano mikubwa kama mkutano wa kihistoria ambao umebadilisha maisha ya wanawake kwa kiasi kikubwa, mkutano wa Beijing. Eti chama tu kidogo kinaweza kikaamua kurudisha hizo harakati nyuma. Mimi naomba nitoe rai yangu kwa wanawake wote wanaonisikiliza na jamii yangu kwa ujumla ijue kabisa kinachoendelea na kilichofanyika ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu malengo ya chama kidogo tu kimoja hayawezi yakarudisha nyuma harakati kubwa za kidunia ambazo zimeasisiwa miaka 25 iliyopita.
Nikushukuru sana Joyce.
WanawakeLive.